Swali la kocha moja kwa moja na tulimalizana na kocha, lakini si vibaya. Kocha, unaweza ukazungumzia hilo.
Asante sana. Huu mchezo wa mpira unachezwa na wachezaji wote 10 ndani, mmoja goalkeeper. Kwa hiyo atakayekuwa kwenye nafasi yote atafunga. George ndio tunamtegemea striker wetu, lakini katika ufungaji wengi wanaingia kwenye penalty box. Kwa hiyo atakapata nafasi ya kufunga atafunga tu. Asante.
Sawa, swali kwa captain. Swali kwa captain kabla hatujawakaribisha Simba Sports Club. Yamemalizika. Yes, tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Haya. Karibu coach. Sawa, karibuni na sasa tunakwenda kuzungumza na upande wa Simba Sports Club, watueleze na wao kiufundi maandalizi yakoje kuelekea mchezo namba 56 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Kocha msaidizi Seleman Matola, karibu, wanahabari wanakusikiliza sasa, uwaeleze maandalizi yalikuwaje kuelekea mchezo huu wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kumaliza mechi yetu juzi, tuweza kurudi kambini na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Geita. Sio mechi rahisi naweza kusema, lakini tumejiandaa na cha kufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sasa mwalimu, na sasa ni wakati wetu wanahabari kumuuliza kocha Seleman Matola kuhusu yale ambayo tunatamani wadau wa mpira wa miguu wayafahamu. Sisi ndio wawakilishi hapa. Kuna watu wengi wanatazama sasa hivi kupitia Azam TV, wanakuwa na maswali mengi lakini wao hawawezi kufika hapa. Kwa hiyo wanahabari, nyie ndio wawakilishi wao, tafadhali tusitumie vyema hizi nafasi za kuuliza maswali. Karibuni. Karibu.
Kocha, tutegemee kumwona Chris Mugalu kwenye mchezo huu.
Nafikiri Chris Mugalu bado kidogo, ila tayari kishaanza mazoezi na kashaanza mazoezi na kikosi. Hajacheza muda mrefu, kwa hiyo nafikiri bado yuko chini ya uangalizi wa kocha wa fitness. Atakapokuwa tayari, nafikiri labda katika mechi hizi zinazokuja tutarajia kumuona, lakini kwa kesho hatakuwa katika sehemu ya mchezo wa kesho.
Ukiachana na Chris, kuna majeraha yoyote ambayo?
Nyosha mkono basi nitakupa nafasi ya kuuliza swali. Karibu pale Nyoni. Nyosha mkono nitakupa nafasi ya kuuliza swali.
Kocha, mimi naitwa Leonard Nyoni kutoka Star TV. Kocha, kuna game tarehe 11 dabi, lakini pia mchezo wa marudiano dhidi ya Red Arrows. Tutegemee mabadiliko yoyote ya kikosi kuelekea kwenye mechi hizi mbili kubwa muhimu?
Nafikiri tulikuwa tuna wiki mbili, naweza kusema siku 10 na ngapi za ngumu kwetu sisi. Ukiangalia tumecheza mechi ya juzi ya kimataifa, lakini tuna game baada ya siku mbili, tuna game ya Geita leo kesho, na baada ya game ya Geita baada ya siku mbili tutasafiri kwenda tena Zambia kurudiana, na tukirudi hapo tuna mechi na Yanga. Kwa hiyo kiukweli wachezaji hawezi kuwa mashine kwamba mtu mmoja anaweza akacheza game zote hizi kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nafikiri tutegemee mabadiliko katika game ya kesho. Kuna wengine wataingia, wengine watapumzika kidogo kwa ajili ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna baadhi ya mabadiliko katika game ya kesho.
Sawa, swali. Tafadhali kama una swali sogea kabisa au utakosa nafasi. Sogea hapa karibu yangu utapata tu nafasi ya kuuliza swali.